Kwa dakika 2 utafakari tu Yesu peke yake. Tafakari tu Yesu na ile kitu ambacho unataka Mungu akutendee, ile ya muhimu sana. Tafakari tu. Eh, Bwana, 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 hili ni ombi la kunyenyekea, ombi la kujiachia kwako na kutafakari ukuu wako na kile nahitaji unitendee, kile nahitaji unitendee Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Yesu. Fikiria tena hitaji lako, alafu utaje Yesu mara tatu. Fikiria tu, utaje Yesu mara tatu. Nimesema mwezi huu tunaoingia ukawa ni mwezi wa miujiza. Jitakie ukuu, jitakie ukuu wa Bwana. Jitakie ukuu wa Bwana katika maisha yako. Yesu, Yesu, Yesu. Amen. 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 Wacha tukaweze kumshukuru Mungu kwa makofi na yale ambayo Mungu ametenda. Pigie Yesu makofi mazuri kusindikiza kwamba Mungu ataenda kukubariki. Amen. Amen. Nimetamani nisome neno lakini kwa wakati sitaweza, maana kuna mahali tunafaa twende. Likoni ambayo inafanyika hapa Maskrepu. Ukitoka ile barabara ya Inuka kuna kona, kwa hiyo kona tu mbele yake utaona tent. Hata walioenda kuweka ni wakina Muli na kijana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao ndo walibeba hizo vitu kwa ajili ya huduma, kujitolea. Na pale mahali pia tunahitajika kwamba kuna vyombo vingine vya hapa kanisani zinahitajika zifike kwa ajili ya kwenda pale kujiungana na wenzetu, lakini si lazima, bali kwa vile mtu atapata nafasi. Amen. Ilikuwa inatakikana saa 7:30 tuwe tukishafika, lakini nayo huwezi kupinga neno la Bwana na Roho wa Mungu huwezi kumkata. Maana tumekuja kwa ajili ya kwamba Mungu akaweze kutufanyia yale ambayo anataka kutufanyia juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ikiwa Mungu amepanga, mwanadamu hawezi kutangua. Hata mimi nimetaka ishe saa 6, lakini kwa sababu ya kwamba Mungu ametaka ifike pale mahali yeye mwenyewe ametaka, lawama za mwanadamu wacha zije, lakini lawama ya Mungu ni mbaya. Amen. Ndio maana huwa nakwambia usijali kile wanadamu wanaongea, jali kile Mungu anasema. Ndio maana Mungu akasema usiogope wanaoua nini mwili, lakini muogope auaye roho. Wanadamu hawatakosa kuongea, hawatakosa kukuchukia. Kama kwa hii dunia unataka kupendwa, sahau. Hata anayekuchekea leo, kesho atakuwa adui yako. Anayekupigia makofi leo, kesho anakuja kukudhihaki. Bwana Yesu asifiwe sana. So jifunze kitu kimoja, kuwa mwaminifu kwa Mungu kuliko kwa mwanadamu. Na mimi ndio maana nilisema ukija hapa kanisani, elewa ni nini unachokifuata hapa. Kama umekuja kanisani tu kwa kuangalia idadi ya watu wameingia wangapi, ama ibada ya leo imeendaje, na umtafuti Yesu, sina haja ya kwamba ufike. Ni vizuri ukae kwa nyumba.
Na usishiriki katika kanisa kama unasikia roho yako haiko sawa. Huwa napenda kusema nenda mahali ambapo unasikia roho yako una amani napo. Maana mahali palipo na amani yako na unasikia kabisa unaabudu na moyo wako uko sawa, hapo mahali ni pazuri sana. Lakini usiabudu mahali ambapo unasikia kuvunjika moyo saa zote. Ndio kuna vitu wanapokea na wakibarikiwa, usinune na wala usikasirike. Kwa maana mioyo yao, mimi ninapenda kuweka vitu wazi. Narudia tena, usiende kanisani mahali ambapo una doubt. Hata kama wewe si mshirika wangu, lakini kuna kanisa unaenda, hauamini babako wa kiroho, hauamini kanisa lako. Si ni sawa? Usiende hapo. Maana wewe babako wa kiroho ndo anafaa kuongoze vizuri. Si ni kweli? Na mtu yoyote ambaye ni pastor, ukitoka katika kanisa lake na umejitoa mwenyewe, hafai kukutafuta wala kukubembeleza kuregesha. Maana anapokutafuta hajui kilichokuondoa hapo ni nini. Si ni kweli? Kwa hivyo mtu aende mahali ambapo ana uhuru wa kuabudu. Hata katiba yetu ya Kenya ilitupatia uhuru wa kuabudu mahali popote tunapotaka, si kwa kulazimishwa na mtu. Hata Yesu alisema usilazimishwe na mtu kitu, fanya kitu vile moyo wako unakusudia. Ni sawa? Kama unajua John ni mbaya, achana na John na ubaya wa John, tafuta mahali palipo sawa. Kama Jerusalem ni mbaya, tafuta mahali ambapo uko sawa. Kama unasema sijui JCC ni mbaya, tafuta mahali ambapo pako sawa. Kama unasema sijui kanisa fulani ni mbaya, tafuta mahali pako sawa. Ukiona makanisa yote ni mabovu, abudu kwa nyumba yako. Si ni sawa? Ama utengeneze kanisa yako. Hata ukienda chooni, Mungu atakusikia. Kuna mtu mmoja aliniuliza mfano, Mungu anaweza kujua mahali popote? Nikamwambia ndio. Hata chooni? Nikamwambia ndio. Nikamuuliza kwa siku, kwa mfano wewe unaoga kwa choo na huna nguo, nyoka anguke hapo, au utasema kwa jina la Yesu kwa sababu hauna nguo? Eh? Mwingine hata anaweza kuwa choo kule nyumbani bara, si zile za nyumba, ni zile za kule msituni. Na ukaenda huko ukainama na ukasikia tetete. Ukaanza kusikia dini. Na ukaona mtu anakaa ni kama mauti anakuja hapo hivi na amevikwa sanda. Wewe utakemea hata utasahau kama kuna nguo hujaisogeza. Kwa jina la Yesu na uko mbio. Na hilo jina la Yesu likakuokoa. Haleluya. Acha ubabe. Acha ubabe. Kuwa mnyenyekevu, Mungu akuonekanie. Haleluya. Narudia tena. Narudia tena. Usiende kanisani mahali ikiwa babako wa kiroho ni mchafu, ni mchafu. Na hakupendezi. Maana unapokaa hapo hautabarikiwa. Na maisha yako yanaweza kuwa mabaya ukadhani ni sisi, kumbe ni wewe. Hizi nilihubiria watoto wangu. Mtu anajaribiwa kulingana nini? Na tamaa yake mwenyewe, si ya mtu mwingine, ni yako mwenyewe. Na akasema Mungu hajaribu mtu kwa mabaya, kwa mabaya. Why? Kama Mungu atakujaribu kwa mabaya, kuna yani si Mungu huyo. Lakini kama Mungu atakujaribu na vita ambavyo unaviona vibaya, lakini kwa Mungu ni vizuri, hizo vita vina ushindi. So mnafaa muelewe. Mimi sipendi siku hizi, nakwambia huu mwaka wa 2024 ama miaka ya saa hii, usiende kanisani kupendeza pastor. Usiende kanisani ati kwa sababu unajaza idadi ya watu kwamba hiyo kanisa Jerusalem ina watu wengi sana. Lakini wewe unasema wacha nikajitie tu hapo nihesabike, lakini siko hapo. Mwanangu, mwanangu, maisha ni yako. Shida zitakuwa zako. Siku hizi watu wanatafuta kanisa la kiroho linaloabudu Mungu na haki na kweli. Alafu wewe unavunja watu moyo. Na mwingine hapo amewekeza moyo wake kwamba ni hapo.